Tukisalia katika nyenzo hizo ni kwamba maafisa wa polisi Kiambu wamefaulu kuwaua washukiwa wawili wa ujambazi, huku mmoja akifaulu kutoroka na majeraha ya risasi na pia kupata bunduki tano za kujitengenezea, tatu zikiwa ni bandia.
Na wawili hao waliuawa huko Baraniki, eneo bunge la Kikuyu, usiku wa kuamkia leo wakiwa na pikipiki bila nambari za usajili.
Haya yamethibitishwa na kamanda wa polisi katika kaunti ya Embu ambaye ni Paminas Muchangi akiwa katika kituo cha polisi cha Kiambaa, ambapo maafisa wa usalama kutoka maeneo bunge ya Kiambaa, Kabete na Kikuyu walifanya kikao cha kupanga mikakati ya kukomesha uhalifu katika maeneo hayo.
Muchangi ametoa onyo kali kwa vijana wote wanaojihusisha na uhalifu, akisema chuma chao kimotoni.
Umeona jinsi wameanza sasa kusafirisha chang'aa na bangi, wanaweka kwa mifuko ambayo ukiona ama ikiwekwa kwa basi utafikiria ni simiti inabebwa. Kwa hivyo pia ni wasihi wale wenye mabasi na matatu, wakiona mfuko inaingizwa kwa gari huko nyuma, waweze kuangalia wajue aswa ni nini inabebwa, sababu ukiangalia sasa kama hiyo ndio njia mpya, kabla igunduliwe wanachukua muda, lakini sisi polisi tuko macho.